Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii hapa pendwa kabisa, ambayo imekuwa ikihusiana na kutoa elimu zaidi kuhusiana na makala ya afya na ni namna gani unaweza ukajitibia wewe mwenyewe kwa kutumia tiba mbadala, hapa ikijumuisha mazoezi, mitishamba pamoja matunda, bila kusahau mboga mboga. Basi leo nimekuletea kitu kimoja cha faida zaidi. Nadhani kutokea hapa basi utaanza kukishughulikia zaidi. Naweza nikasema kabla haujala tikiti, basi naomba sikiliza hii, baada ya hapo anza kula tikiti. Kwa sababu wengi tumekuwa tukifahamu kuwa tikiti ni tunda, lakini leo ninaweza nikakuelezea faida zake na ukaweza kushangaa zaidi. Kwani tikiti linaweza kuwa zuri kwa afya yako zaidi kama utazingatia matumizi yake, hasa hasa kwa wale wanaohisi wana matatizo, na hata kama hauna matatizo ni zuri sana. Kwani nakushauri kuanzia leo hakikisha unakula tikiti angalau kipande kimoja kwa siku, bila kutoa zile mbegu zake, kwa sababu zinakuwa zina nutrient. Sasa kama utaenda kutambua kwa nini tikiti linakuwa lina faida zaidi. Kwanza naweza nikasema sifa moja ya tikiti, lina wingi wa maji kwa asilimia 92 ambayo yanafanya kuwa mbadala wa maji ya kawaida. Basi tambua kuanzia leo tikiti, kama utatumia tikiti basi tambua utakuwa una consume maji kwa asilimia 92 zaidi. Kama ulikufahamu basi fahamu kuanzia muda huu hapa. Pia tikiti tunaweza tukasema lina wingi wa vitamini B. Vitamini B inapatikana zaidi kwenye tikiti, ambayo tunaweza tukasema inafanya kazi ya kusukuma na kufanya mwili wako kuwa sawa zaidi. Kama utakuwa unahisi uchovu, basi uwe mvivu, na kushauri anza kuwa unatumia tikiti angalau kila siku, basi mwili wako utakuwa una nguvu zaidi. Pia tunasema tikiti lina nutrient ambazo zinaongezeka ama zinapatikana kwenye tikiti, nutrient ambazo zinakuwa zinapotea wakati mtu ana sweat ama anatoka jasho. Basi kama utakuwa wewe ni mtu wa kufanya kazi zako za juani na unatoka jasho jingi sana, basi tambua unapoteza nutrient nyingi zaidi. Lakini usijali, unaweza ukazirudishia kupitia tikiti ambalo kama ukila basi unakuwa unapata nutrient zile ambazo zinapotea, basi zinarudi tena kama unatumia tikiti. Pia tunaweza tukasema tikiti lina amino acid iitwayo citrulline, ambayo tunaweza tukasema inafanya kazi ya kufanya misuli kuwa imara na kuongeza msukumo wa damu kuwa katika hali yake ya kawaida. Inarekebisha msukumo wa damu na pia kufanya misuli yako inakuwa imara, pia na kupelekea moyo wako kuwa na afya njema bila kuwa na shida yoyote, ama moyo wako kufanya uweze kufanya kazi bila kupata shida yoyote ile. Pia fahamu kwamba tikiti jeupe ndilo ambalo linakuwa lina wingi wa citrulline ama nutrient ya citrulline ambayo tunasema inasaidia kabisa kuimarisha misuli kuliko lile ambalo lililokoza rangi, yani lenye rangi ya pinki zaidi. Pia naweza nikasema unywaji wa juisi ya tikiti pia inaongeza kabisa ufanyaji kazi ama performance ya mwili wako kwa haraka zaidi. Unakuwa huwezi ukahisi uchovu kama unatumia zaidi juisi ya tikiti. Pia tunaweza tukasema tikiti kama ambapo utakuwa unakula kwa wingi zaidi tikiti, basi jua kuwa utakuwa unaongeza citrulline ambayo tunasema baadaye hubadilika na kuwa amino acid ambayo huitwa arginine. Fahamu kwamba arginine inafanya kazi ya kuongeza amonia mwilini ambayo tunaweza tukasema kwamba hufanya kazi na kuingia katika mfumo wa damu, hufanya kazi pamoja na kuingia katika mfumo wa damu. Pia wingi wa amonia hupunguza maumivu ya misuli na kuchoka bila sababu. Kama utakuwa unakula tikiti kwa wingi, basi utakuwa unaongeza citrulline ambayo baadaye hubadilika tunasema na kuita arginine. Arginine ambapo kama itakuwa nyingi, basi inatengeneza amonia ambayo hii sasa inaenda kucontrol blood circulation, mzunguko wako wa damu unakuwa bora zaidi na hautakuwa na shida wala matatizo ya damu, na kufanya misuli yako kuwa imara na kakamavu zaidi. Atambua tunasema linaimarisha misuli. Hii misuli sasa ina misuli.
Yote inayopatikana katika mwili na kutufanya kuwa na afya nzuri. Hiyo basi ni moja za faida ambazo ulikuwa huzijui zinapatikana katika tikiti. Ndio maana nikasema kabla haujala tikiti basi sikiliza hii. Asante, tukutane tena katika makala ambazo zinakuwa zinakujia hapa kila siku katika chaneli yako hii hapa pendwa ya Hamadi C9.